Dada, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe kidogo. Nahitaji unisikilize.
Mazungumzo gani tena mdogo wangu?
Sikuhusiana na hicho kitabu. Maana kila siku wewe unakiulizia iko kitabu na sielewi iko kitabu kina nini.
Umefanya jambo la maana sana kuulizia kile kitabu.
Na ndio maana nimetaka kujua kuhusiana na iko kitabu. Maana sijui chochote kuhusiana na iko kitabu. Na nikisikia mtaani wanakiongelea sana. Sijui shida nini.
Unajua kile kitabu nilikuwa nakuulizia kwa sababu kuna maneno na mimi nayasikia. Si unamjua yule chaombea wa huu mtaa anaitwa Mzalendo?
Eh, namjua.
Kuna siku alikuwa ananiambia kwamba eti kile kitabu sio kitabu, nilibeba mtu. Ndio maana nikawa nakuulizia mdogo wangu, kile kitabu ulikiweka wapi?
Kwani kile kitabu kinahusiana na nini? Wewe mwenyewe uliniambia kitabu hiko umekitoa tu pale nje. Ninashangaa tena sasa unasema kuwa kwamba kitabu kile kilikuwa sio kitabu bali ilikuwa ni mtu. Inawezekanaje akawa mtu wakati ni kitabu?
Sister Nara, mbona unaosha vyombo?
Eh, karibu tu.
Asante.
Karibu tukae.
Vipi?
Safi.
Umepotea?
Mimi nipo tu za huko tokako.
Salama kabisa.
Tupo sasa.
Asante.
Lete mapya sasa.
Mapya gani sasa? Maisha tu, unaelewa? Mbona tunazidi kunawiri? Inaonekana maisha hivi. Ha?
Hamna bana, maisha yamenyoka wapi? Maisha magumu tu kama unavyoyaona.
Hamna bana. Ona kabisa maisha yako ni mazuri.
Hebu acha kunipamba vitu ambavyo sina.
Mimi sikupangi, nakwambia ukweli. Angalia tu sura.
Haya bana, kama naongea mimi nitabisha nini?
Hebu niambie. Nasikia sikia mtaani eti kuna majambo ambayo hayaeleweki. Nini shida?
Mimi hata sitaki kuyaongelea, maana kila nikiongelea huyo mtu ananitokea. Kwa hiyo sasa hivi naogopa mwenzio, sitaki kabisa. Tena kama umekuja kwa hilo swala, bora tu tuache rafiki yangu.
Hamna, unaweza tu kaniambia.
Hapana rafiki yangu, maana naweza nikakwambia tu kuna kitu, kuna siku moja hivi nilikuwa natoka kwa bibi, nikakutana na kijana mmoja hivi, sikumuelewa lakini
Kijana ukumuelewa kivipi?
Sikumuelewa kwa sababu kwanza ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Sijawahi kumuona kabisa. Yeye ni mgeni na alikuwa anasema anakuja kwenye huu mtaa wetu. Sasa sikumuelewa. Yaani sikumuelewa kabisa. Sije kawa na yeye ni mgeni mchawi. Maana huu mtaa wetu huu sio laana kwa kweli.
Mgeni ni kawaida tu katika kuingia kwenye kijiji. Unaelewa? Kwani labda akaonyesha kitu ambacho hakieleweki. Unaweza ukaniambia labda kuna chochote ambacho umeona kwake? Wageni ni kawaida tu kuingia. Unaelewa? Lakini anyway, yote na yote, mimi nimebezi sana kwenye maisha siku hizi. Natafuta hela. Sasa mambo ya kufuatilia eti mgeni kaja nini? Mi sio wa hivyo. Nabezi sana kwenye kutafuta hela, mishe, na ndio maana muda mwingi tulipotezana na wewe. Nilipokuona kwanza mimi nimefurahi sana.
Sawa bana, lakini sema lipo na kama lipo linakuja.
Sawa, vipi lakini umeolewa?
Unajua Mzalendo aliniambia kwamba wakati kwenye pitapita zake alikuwa anapita hapo nje, akamwona mchawi katua. Ile nafungua mimi mlango kutoka nje, yule mchawi akabadilika akawa kitabu. Kwa mimi nilibeba kitabu, kumbe nilibeba mtu.
Mtu ageuka kitabu? Hapana.
Hapana. Kwa unataka kuniambia kile kitabu alikuwa mtu na sio kitabu?
Inavyosemekana ndio hivyo, kwa maana sasa hivi ndani hakipo, na maneno mwenyewe umesema mtaani nayasikia, pengine ni ukweli.
Ah, ishakuwa shida sasa hivi. Vipi huyo mchawi ikitokea hata siku akaingia humu ndani akakufanya kitu kibaya, itakuwaje?
Mdogo wangu, hayo ni mambo ya dunia, tulia, tutalitafutia ufumbuzi.
Sawa.
Unavyokaa na kufadhaika hivi, tukitafute kwanza kile kitabu, tukipata tutajua chanzo ni nini.
Ah, sawa dada, nimekuelewa.
Shida mdogo wangu.
Ah, wapi niolewe wapi? Mi yani sina haraka kabisa ya kuolewa, maana maisha sasa hivi hata haina haja ya kuolewa, mimi mwenyewe tu natosha.
Inatosha wapi? Kuwa na mtu unazidi tu kuwa mzuri hivyo, afu hauna mtu au unanificha eh?
Nikufishe nini rafiki yangu bana na wewe? Mi sijaolewa mwenzio. Au kuna nini?
Amna, nilikuwa nakuuliza, si kwa ubaya lakini rafiki yangu.
Wala usijali, ndio hivyo, mimi sijaolewa wala nini.
Ah, nilipita tu hapa kukusalimia, si unaelewa? Nipo mshemsheni mjini hapo napambana. Eh,
Basi na Mungu akushangulie rafiki yangu.
amina. Na kikubwa kuombeana dua, unaelewa? Hii dunia kwa sasa ina mambo mengi mno, yaani kila kukicha ina mambo mengi ya kutisha.
Kwenda tu.
Kwanza tunajiuliza sijui tunaenda wapi, ila kikubwa ni kuomba Mungu, yote na yote kumwachia Mwenyezi Mungu.
Lakini ngoja, wewe umeniuliza kwa mimi nimeolewa. Je, wewe umeoa?
Rafiki yangu mi bado sijaoa na bado sana sijatarajia hata kuoa, najitafuta kwanza. Unaelewa maisha, usikurupuke tu kuoa.
Oh, kama wewe unasema usikurupuke tu kuoa, kwa nini unaniuliza kwa nimeolewa? Na unajua kabisa kwa sasa hivi maisha ni magumu, yaani hakuna mtu anayetaka tu kuolewa olewa.
Ni kawaida tu kwa mwanamke kuolewa chapuchapu, ni kawaida, tofauti na mwanaume. Sawa, wewe unaweza ukaolewa ukawa na maisha yako, maisha yakasonga. Sasa rafiki yangu, mi nilipita tu kutembelea hapa, upe moja mbili zeni, ngoja takurudia. Sawa.
Sawa,
Tapita siku nyingine, Mungu akijali.
nakaribishwa muda wowote ukijisikia kuja, lakini sio usiku.
Ah, imekuwa mzuri.
Bana, hebu achana na hayo mambo.
Ah.
Chukua maagizo.
Hapa kazi mambo.
Poa, sasa.
Nzuri.
Naomba ndizi za 500 na dagaa 1000.
Haya, sawa. Nini kingine?
Na dagaa 1000.
Hizi hapa. Na chenchi yako hii hapa.
Haya, asante Samagile.
Haya, karibu tena.
Haya. Kwa njaa nilionayo, ngoja kwanza nile ndizi moja hapa, mambo yaende.
Tulia hivyo kama barafu kwenye friji. Utakulaje vitu vizuri na wenye uwezo wa kuvila tupo eh? Kwanza hebu leta na huo mzigo. Ulaje vitu vizuri Safi kabisa. Safi kabisa. Wewe. Wewe. Hebu kwanza potea.
We, Mzalendo. Mzalendo.
Naam, Jacob.
Njoo mwanangu. Karibu rafiki yangu.
Asante mzee.
Tupo Mzalendo.
Sawa sawa.
Karibu kiti mwanangu.
Haina noma mzee.
Ulikuwa unaelekea wapi Mzalendo?
Kwenye mishemishe zangu si unajua. Kwa zunguka zunguka huko.
Karibu sana Mzalendo. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani.
Asante mzee, tuongee haraka haraka maana na mambo mengi ya kufuatilia. Umeniita?
Naam, nimekuita Mzalendo hapa. Kuna jambo tunataka tuongee mimi na wewe.
Sawa sawa, niambie jambo gani hilo?
Mzalendo, kuna jambo nalifuatilia.
Jambo gani hilo?
Hili jambo nimesikia wewe huenda ukawa ni mtu ambaye unaweza ukalifahamu. Ndio maana nimekuita hapa.
Niambie, usizunguke zunguke sana.
Mzalendo, kama nilivyokuambia, na jambo nalifuatilia. Hili jambo bwana linamhusu Leji.
Aha, kumbe yule Leji.
Yeah, huyo huyo Leji ambaye nasikia sikia sana yupo kwenye mawindo ya Wamgeni.
Naambia mshikaji wangu, nafuatilia nini kuhusu Leji?
Huyu binti mimi simfahamu, lakini Regina kila kona inazidi kuwa kubwa. Sasa nilikuwa najua labda wewe unamfahamu, kwa sababu mimi simfahamu na wewe nasikia sikia kama ndo namfahamu. Vipi, unamjua labda?
Kiukweli mimi simfahamu huyo Leji, ila hata mimi namsikia sikia tu, sijawahi hata kumuona sura yake. Na siku moja nikutana wa MJ akaniambia kuhusu Leji, ila hata yeye hajawahi kumwambia kwamba anampenda. Kwa hiyo jamaa na yeye yupo kwenye mawindo kumfuatia Leji.
Maana hiyo binti hamfahamu. Basi bwana, mimi naomba nikupe kazi. Mfuatilie Regina, ukimpata niletee hata picha yake. Nitakulipa hela nzuri sana. Maana Regina mwenyewe namtafuta. Sawa Mzalendo?
Haina shida. Kuhusu dili, Leji utamjua sio muda mrefu, nitakuletea details zake zote.
Sawa.
Sijali mshikaji wangu.
Sawa sawa. Nitapenda sana. Yaani nitashukuru in short. Sawa. Nitapenda sana Mzalendo na nitakulipa malipo yako kwa wakati. Naomba unifanyie kazi yangu. Sawa Mzalendo?
Sawa sawa, lakini samahani nikuuliza kidogo. Huyu Leji unamfuatilia una shida naye gani labda?
Mzalendo, nimekupa kazi. Unataka kazi? Fanya kazi, nikulipe ujira wako. Haya mambo mengine hayakuhusu. Mfuatilie Regina, niletee picha yake. Nitakulipa malipo yako kwa wakati. Imeisha hiyo. Sawa.
Hilo sijali, niachie mimi, nishafika kwa mimi ndo mwenyewe wa huu mtaa sasa nazunguka zunguka. Takuletea kila kitu mshikaji.
Sawa kijana. Haina shida, karibu tena.
Haya, haina noma.
Hapa ni nyumbani kwangu.
Poa poa.
Ukijisikia siku nyingine karibu sana.
Haya. Sasa mambo.
Poa mambo.
Poa kwema.
Kwema za kwako?
Salama.
Samahani kaka, naomba nikuulize kitu.
Bila samani dadangu, niulize.
Ni mwenyeji maeneo haya?
Ya, mimi ndo mwenyeji maeneo haya, wewe ulizia tu.
Naulizia kwa Mama Alijuni, unapafahamu?
Ya, napafahamu, ndo naelekea hapo.
Naelekea hapo.
Sasa fanya hivi. Hii njia unaiona hii? Ukipita hivi nyumba inayofuata nyumba fulani hivi ya kijani, rangi ya kijani. Hapo ndo kwake.
Nipite hii njia.
Pita hii njia.
Haya, asante kakaangu.
Haya, haina shida dada.
Haya.
Haiwezekani. Yaani mimi wa kukimbia. Yaani wa kukimbia eneo lote hili mimi. Mimi huyu Chorobo leo amekuwa wa kukimbia eneo lote hili. Kwanza nakimbizwa na kindululu. Kindululu chenyewe yani. Eti kipo kwenye chupa kimening'inia, kimening'inia. Yale si yalikuwa maji ya kunywa kabisa yale. Ningeyachukua yale maji nikanywa, kale kandululu nikakatupa kule. Lingine nalo linakuja. Lilikuwa la kuzaba makofi. Nalizaba makofi, nalizaba makofi. Jingine tena linakuja lina mimacho mekundu. Yaani mimacho mekundu hivi. Lile lilikuwa la kuchoma choma tu macho hivi. Nitalikimbiaje? Mje sasa. Mje mjitokeze.
Acha nione maendeleo ya Kamdumange, nimuone Chorobo anavyojamba jamba na kukojoa kojoa. Chorobo, Chorobo, najua Javi Javi hawezi kukuacha salama, namjua Kamdumange hawezi kukuacha salama. Chorobo, acha kwanza nimwangalie Chorobo anavyoteseka.
Unalizaba makofi. Jingine tena linakuja lina mimacho mekundu. Yaani mimacho mekundu hivi.
Kumbe kapo kwenye ukucha kabisa hapa. Ah, Chorobo, basi ngoja nikutumie hili bomu la nyuklia nimeliazima kutoka Irani. Chorobo, Chorobo, kula chuma Chorobo. Chorobo, pokea zawadi yako.
Mjitokeze tupambane sasa kwa ngumi. Nyie si wababe. Mje. Mbona mjitokeze? Kumbe huyu jamaa atani?
Yangu vipi? Poa tu rafiki yangu, vipi?
Safi za kutoka.
Sasa nitokako rafiki yangu. Mambo sio shwari.
Kivipi tena rafiki yangu?
Wewe acha tu. Si nilikuwa nimeenda kuemea, mara yule mchawi akatokea, akachukua vitu vyangu vyote na kuviendana, na vile nilikuwa sijala. Hey, hapa nimechanganyikiwa.
He, makubwa anakuponya hadi vitu vilivyoenda kuemea. Au huyu mchawi njaa nini?
Ndio hivyo rafiki yangu, yani hivi nimechukua ndizi ile niimenye tu nifikishe mdomoni, kaipakua. Yaani nakwambia hivi, hapa nilipo niko hoi bi tabal.
He? Kwa hiyo alikunyang'anya? Yaani huyo amezidi sasa hivi. Sasa wewe una wazo gani tumfanyeje labda?
Yaani amenikera huyu leo. Hey.
Si unakumbuka kipindi kile nilikwambia nilikuwa nimeenda kwa bibi? Sasa bibi aliniambia hivi kuna mganga anasaidia sana, unaonaje tukaenda huko?
Mganga?